Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Mwijaku ameweza kumwandikia ujumbe mrefu sana Petman Wakuache baada ya kuwa amebahatika kumvisha pete mchumba ambaye ni mchumba wake. Pia huyo mchumba ameweza kumpatia zawadi ya mtoto. Kwa hiyo ikabidi amwandikie ujumbe mrefu sana na akimpongeza, akimpa hongera sana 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 kwa hatua hiyo uliofikia. Umeona watu wanampongeza. Tumeona Mange Kimambi anamwambia kwamba hebu kuwa asivi na akili ya kiutu uzima, usitake tena kuleta shobo mdundo, ukaanza tena kujirudisha kwa ile familia ya kina Diamond Platnumz wakati wamesha kukataa, wamesha kuacha, na wewe inabidi move on, ukiachwa achika. Kwa hiyo watu wengi wengi wanampongeza na wengine wanamwambia kwamba Esma Silvia ana hali ngumu sana, amejifungia chooni, bafuni analia, vitu kama vile, kwa sababu huenda Esma alikuwa na matumaini ya kuja kurudiana na Petman, lakini Petman ndo akashamsurprise kamvisha pete mwanamke na pia mwanamke kamzalia mtoto wa kiume. Kwa sasa hivi Taraji ana mdogo wake wa kiume ambaye kampata na mwanamke huyo mpya. Mwijaku yeye kaja kuposti picha ya Petman Wakuache. Kipindi hicho Peti na mke wake alikuwa bado ni mjamzito, na kuja kuandika ujumbe mrefu anasema kwamba ni bora kufa na heshima yako kuliko heshima kufa ndani yako. Mwijaku anasema kwamba fact, ni bora kufa na heshima yako kuliko heshima kufa ndani yako. Usiombe heshima, sababu heshima ni zawadi ambayo mwanadamu anapewa baada ya yeye kuitoa heshima. Akamtagi pale Petman Wakuache. Kwa maana yake hapa hivi anaweza kawa anagusia Diamond alivyoongea yale maneno ya kumzihaki kwamba unajisikiaje dadako anaolewa na mtu ambaye ana pesa au dadako ameolewa na mtu ambaye hana pesa, kwamba ni fahari sana pale dadako anapokuwa ameolewa na mtu ambaye ana pesa, anajiweza kiuchumi, yuko vizuri. Kwa hiyo hapo ndo kwa ni fahari kwako. Hiyo ni maneno ya Diamond Platnumz. Sasa Mwijaku akuja kusema kwamba ni bora kufa na heshima yako kuliko heshima yako kufa ndani yako. Usiombe heshima, sababu heshima ni zawadi ambayo mwanadamu anapewa baada ya yeye kuitoa heshima. Petman Wakuache, umekuwa bora baada ya dharau ya heshima yako, kwamba umekuwa bora baada ya dharau ya heshima yako. Petman Wakuache, kupitia furaha hii nakwambia hupaswi kuitafuta pesa ukiwa hauna furaha, sababu huwezi pata pesa ukiwa na simanzi na chuki. Ukitafuta furaha na ukawa na imani, pesa huwa karibu na wewe. Akaenda kusema kwamba Petman Wakuache, dharau ulizopitia zimenifunza kuwa emotional guidance system ni elimu nzuri inayohitaji utulivu na akili kuweza kutengeneza paradiso bora ya mawazo mazuri na fikra chanya katika nyakati ngumu. Hongera sana Petman Wakuache, ila naomba uruhusu mwili wako kuzeeka, lakini kuwa na fikra chanya. Fikra bora kuliko vijana wawili na fikra za kizee, sababu ubongo ni software inayoendesha mwili wa binadamu kwa msaada wa prosesa ambayo inaitwa moyo wa binadamu. Young Forever by Jay-Z, Young Forever by Jay-Z. Let's dance in style, let us dance for a while. Sema cause there is no tomorrow, just come picture perfect day to last the whole lifetime and never ends. Hongera comrade wa Kichaga Petman Junior, amekuheshimisha shemeji. Ask Mwijaku hatakufundishi. See you to the top. Ulikuwa ni ujumbe wa Mwijaku kwenda kwa Petman Wakuache. Petman akaja kumjibu kwamba brother, jibu la mjinga kukaa kimya, yajayo yanafurahisha. Petiti Junior 01, zawadi kubwa mno kwangu. Mwijaku akaja kuweka emoji ya moto. Huyu asema kwamba wote wanaoacha wapenzi wao kwa kashfa za dharau, nimegundua maisha yao ya kimahusiano hayadumu, na wanaoachwa baada ya maisha yao kimahusiano yanakuwa matamu vibaya sana. Esma alimwacha Peti kwa dharau na yeye akaenda kuolewa na tajiri, lakini leo hii kiko wapi? Wameshaachana na Peti kapata mwanamke mwingine, kwa hiyo wanadumu fresh. Unasema kwamba yani siku hizi umekuwa kama mwanamke, unajua majungu kila siku, ndio maana umeolewa. Acha kushindana na aliyekuzidi uwezo bila hizo chuki zako Mwijaku haiwezi kufikisha popote. Okay.
Wanasema kwamba jibu la mjinga ni kukaa kimya kama Mondi anavyokuaga kimya unavyoongea upuzi wako. Unasema kwamba Team Diamond ukisoma comment zao unawajua tu. Unasema kwamba mtoto wa huku kwetu kuna muda unazidi aise. Wewe mbona chokochoko sana, kwani kumpa hongera na kumtakia mtoto afya njema lazima uanze kugusia mambo ya kina Diamond? Unasema kwamba hiyo sauti ya mtoto mwenye akili, busara, hekima na maarifa zaidi ya hapa Tanzania kwetu. Unasema kwamba Esma, amka amka amka, njoo uone chombo huku dada. Kaeni na jeuri ya kaka yenu, kitu prrrr, kimetoka kwenye boksi, mtoto mzuri. Unasema kwamba nimependa sana ambavyo umeamua kuishi kikubwa na furaha ya moyo wako kaka. Unaweza ukawa wa thamani, ukawa na thamani nyingi ila furaha ya moyo hauna. Kumbuka hicho kitu hakinunuliwi bro. Petmana kwache, hiyo ndo furaha yako, endelea kuenjoy brother. Unasema kwamba mnafiki yuko kazini, Mwijaku DC kama DC. Unasema kwamba well said Mwijaku, umeongea nothing but the truth. Hongera sana Peti, lea mwanao, ishi vizuri na mkeo, ila na kuomba usije kurudiana na Esma tena. Ile harusi tuongea mazito hapa. Unasema kwamba Mwijaku, hivi haya maneno huwa unatoa wapi? Unatunga kichwani au unasoma hadithi za mapenzi au tupatie elimu sisi? Nasema Mwijaku anakubali sana sana sana, uko vyema, una kitu ndani yako bati, lakini vile tunaonaga wachache vikiwepo vikipotea ndo tunajua thamani yake. Wanasema kwamba watajua hawajui, maisha lazima endelee, no drama no dharau, couple of the year. Petmano kuache, Mungu anajua kujibu kakaangu, yani tumefurahi sana, hongera sana sana sana. Unasema kwamba Watanzania kuna vocha za bure. Okay, matangazo haya, vocha za bure tutakuja endapo Mola akijalia. Au unasema kwamba kwa kweli DC umeongea point sana, unasema hongera hongera mno. Unasema kwamba DC wewe ni moto. Unasema kwamba Esma alimdharau Peti na leo Peti kapata wake, kiburi cha Esma kimekwisha. Wapi dada na gundu zako, endelea kupambana na maisha yako. Unasema kwamba tunachora ramani za nyumba. Okay, tutakuja. Unasema kwamba naam, maisha ni pesa, maisha ni furaha na amani kwenye familia. Hongera sana kaka Petmani, Mungu akusimamie na uweze kufika mbali zaidi. Huyu anasema kwamba ila Mwijaku ujumbe huu unaopiga na upigia lamination then na ubandika ukutani, bibie kila kipata akipita anausoma anajifunza kitu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako na sisi tutapita nao. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi fanya kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunazo kila siku kila wakati. Tukutane baadaye endapo Ja akibless.